Unamkumbuka yule mwanafunzi aliyemzuia baba yake asiuze shamba? Basi mtoto huyo ameibuka tena na kuomba familia yao ihamishwe kutokana na eneo wanaloishi kuwa katika hali mbaya kiusalama. Wiki iliyopita Anthony Petro alijulikana kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Hata hivyo, maisha ya mtoto huyu yalibainika kuwa magumu, kwani anaishi kwa kuomba kwa Wasamaria wema kutokana na hali ya baba yake Petro Magogwa kutokuwa na uwezo kiuchumi, ikiwemo kupata chakula kwa ajili ya familia.
Maisha ya pale yani sio mazuri pale. Kuna vitu, kuna watu wengine naweza kuja hata wakatuuia pale kwa ajili mtutoe pale, hata mtu mwenyekiti hawezi hata kusikia kwa ajili ni mbali sana. Nasikia mimi kipata chakula, lakini mimi namshukuru Mungu, lakini nategemea na mimi nisome nifundishe wengine, watoto wengine.
Unataka kuwa mwalimu?
Hata hivyo, wanafunzi wenzake walimwagia sifa na kudai kuwa Anthony mbali na kuwa na umri mdogo, ana upendo kwa wenzake na kubwa zaidi hufikiria familia yake jinsi itakavyopata chakula.
Edward Jovini. Mimi ningependa kuelezea maisha ya Anthony. Anthony hahudhurii masomo kwa maana akilala njaa huwa anaenda kule mjini kuombaomba, akipata, akikosa anaenda nyumbani. Mimi ningependa wananchi wote tuwe unamsaidia ili aweze kuhudhuria masomo.
Kwa jina naitwa Flavia Francis. Anthony hapo tunacheza wote, pia ni mdogo wetu, tunamfundisha. Akiwa na tatizo lolote tunamfundisha. Kama mtu amempiga anaenda kwa mwalimu. Anthony wala hatukani wala hafanyi kitu chochote.
Mwalimu wake anayefundisha darasa la kwanza katika shule ya msingi Ngunduzi, Denisa Rutazika, anasema endapo Anthony atapatiwa chakula na kuwa katika mazingira yenye usalama, anaweza kuhudhuria masomo yake na kuwa mwanafunzi bora kitaaluma kutokana na kujiamini kwake.
Mimi ni mwalimu wake na Anthony Petro Magogwa. Anthony Petro Magogwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Ngunduzi. Amekuwa akipata shida ya kuhudhuria vizuri darasani kwa sababu ya hali ya kiuchumi ya nyumbani si nzuri. Kwa hiyo anachukua muda mwingi kwenda mjini kuomba msaada kwa wahisani, hasa chakula. Akipata chakula analeta nyumbani. Ukimpa kahela vile vile ananunua kitu au anampelekea babake anahemea. Kwa hiyo amekuwa akija mara moja moja. Na hali ya Anthony kitaaluma si nzuri kivile kwa sababu ya hiyo kuja mara moja moja.
Kauli ya mwalimu Denisa inaungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo Josia Cleophas, ambaye anasema endapo mwanafunzi huyo atapata msaada, shule itamsaidia kitaaluma.
Anthony Petro ni mwanafunzi wa darasa la kwanza, anasoma katika shule hii, lakini mahudhurio yake sio mazuri kwa sababu ya uchumi mbovu wa nyumbani. Mahudhurio yake Anthony sio mazuri kwa sababu hali ya uchumi sio nzuri nyumbani kwake. Ndiyo shida inayomsababisha asihudhurie vizuri shuleni, kwa sababu upatikanaji wa chakula ni shida. Hiyo ni nature yake, ni asili yake tu, ni jasiri. Hata hapa shuleni ana uwezo wa kujieleza.
Mzazi wake Anthony naye hakukaa kimya, kwani ameomba wadau mbalimbali kumsaidia mtoto wake, na hivyo ameelekeza wale watakaojitokeza kusaidia watoe michango yao kupitia taasisi za kifedha na kwa usalama zaidi. Vilevile, mwenyekiti wa kijiji cha Ngunduzi, Paul Kitungwa, ameahidi kusimamia misaada na michango itakayotolewa na kwamba ikiwezekana mtoto huyo ahame eneo hilo kwa ajili ya usalama wake.
Ninavyomfahamu huyu Petro Magogwa, kwa kweli ni kaya yake ni kaya ambayo haijiwezi, na ninaahidi kuwa misaada yote itakayotoka kwa niaba ya serikali ya kijiji tutaisimamia na ili waweze kupata chakula na kuwatafutia kiwanja cha karibu mahali ambapo ni pazuri ili ajengewe nyumba na tusimamia kwa uhakika.
Afisa ustawi wa jamii wilaya Ngara, Musa Balagondoza, ametembelea shule ya msingi Ngundusi kujionea mahudhurio ya Anthony. Hakuishia hapo, alifika nyumbani kwa baba yake na kusema serikali na ndugu endapo wataungana, Anthony anaweza kusaidiwa.
Baada ya kuwa tumefika hapa katika kijiji cha Ngundusi, tumeona bayana kwamba kweli mtoto huyu anastahili kusaidiwa. Kwa mikakati mojawapo ambayo tumeweka, wa kwanza kabisa ni yule mtoto kufunguliwa akaunti ya benki ili wasamaria mbalimbali ambao watapenda kusaidia iwe rahisi kutuma zile fedha. Lakini pia la pili, kama serikali tutaliweka mezani katika kuzungumza kuona namna ambavyo ile familia hasa yule mzee anaweza akawekwa kwenye mpango wa TASAF ili aweze kusaidiwa zaidi. Lakini tatu, tunahitaji kukutana na wananchi kuwatengenezea mazingira ya watu kupenda kuwa na umoja. Ila vile vile naendelea kuwashukuru sana wananchi wa maeneo haya hasa walimu kwa ushirikiano ambao wameutoa kuhakikisha kwamba tunaweza kupata hizi taarifa. Na naendelea kuwashukuru wananchi ambao walisaidia mtoto kumuibua. Kama wasingekuwa watu wa namna hiyo tusingeweza kufika. Wito wangu kwa wananchi na yote ambaye ananisikiliza, tuendelee kuwa na moyo wa kuona na kwamba kama fulana na tatizo fulani basi tufanye moja mbili kwa ajili ya maendeleo ya mustakabali wa nchi yetu.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Ngara, Aidan Buhama, anasema Anthony amepata mfadhili wa kumsomesha na kwamba akaunti itakayofunguliwa itakuwa chini ya watia saini ambao ni baba yake Anthony mwenyewe na mlezi wa kiroho Padri Pamphilus Kitondo wa parokia ya Ntangamo, Jimbo Katoliki la Rugenge, Ngara mkoani Kagera.